Subscribe Mwananchi Digital.
Wanawake wilayani Handeni mkoani Tanga wamempongeza Rais John Magufuli katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona, hali ambayo imewafanya kupata matumaini ya kutoka ndani na kwenda kufanya shughuli za maendeleo badala ya kujifungia kwa kuogopa maambukizi. Wakizungumza wakati wa kampeni ya kufanya usafi wa mazingira kwenye shule mbalimbali za kata ya Vibaoni, wamesema baadhi ya wanawake wana mikopo, hivyo kitendo cha kujifungia ndani kutokana na corona ilikuwa na madhara kwao kwa kushindwa kupata kipato kwa ajili ya marejesho.
Mimi namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kupigania mpaka ugonjwa huo umeisha. Namshukuru sana, mpaka hivi sasa hivi tupo huru kwa kweli Tanzania.
Natoa pongezi kwa rais wetu Magufuli kwa kutupigania na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo tunasema asante sana na Mungu azidi kumbariki na wananchi wote tuzidi kuomba Mungu. Kama kuna mengineo ambayo yako mbele yetu hatuyajui, basi tuzidi kumomba Mungu ili atuepushie magonjwa.
Hata hivyo, mwenyekiti wa CCM kata ya Vibaoni Mariam Kibeku amewashauri wanawake kuacha tabia ya kubaki nyuma katika mapambano dhidi ya corona kwa kuhakikisha wanashiriki kwenye masuala ya maendeleo.
Wanawake wengi huwa hawapendi kujitolea kwenye kazi za kujitolea kama hivyo, wanabaki majumbani. Na mimi nawashauri wanawake wenzangu kwamba kazi kama hizi zikitokea, tusiwachie wanaume peke yao. Tunatoka na sisi tunaona tunafanya kazi, tuwasaidie, kwa sababu wanaosoma wengi ni jamii, wanawake wamo na wanaume wamo, lakini wanawake zaidi, kwa sababu wanawake ndio ambao wanaweza wakawa msimamo ndani ya nyumba na ni kichwa cha familia. Kwa hiyo tunachukua mfano wa Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia Suluhu. Kwa hiyo tumuunge mkono wanawake wote wa Vibaoni na Handeni nzima, Tanzania nzima, tumuunge mkono mwanamke mwenzetu.
Kwa niaba ya wenyeviti serikali ya mtaa kata ya Vibaoni, mwenyekiti serikali ya mtaa wa Kileleni Kisaga Mbalu amewashukuru wananchi kwa kujitoa kusafisha shule zao ambazo zilikuwa kwenye mazingira machafu.
Kwa niaba ya viongozi wa serikali za mitaa wote na walimu wote na wananchi kwa ujumla wote, tunawapongeza na kutoa shukrani zote kwa wananchi waliojitokeza katika usafi huu wa mazingira.
Mimi ninawapongeza kwa sababu wameonyesha moyo wa dhati wa kuunga mkono jitihada za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kata ya Vibaoni ina shule za msingi mbili na sekondari moja ambapo zote zilizungukwa na majani, kitendo ambacho hata utaratibu wa ulinzi wa mali za shule ilikuwa ni ngumu, ila kwa sasa mazingira yake ni masafi. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.